Petet na Kawalase mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana wamejitokeza kupinga ujenzi duni wa mkondo wa mto Kawalase baada ya mafuriko kubomoa kuta za mto huo na kusomba nyumba kadhaa na mifugo. Wakazi kwa sasa wanaendelea kuishi kwa hofu wakitaka serikali kuwanusuru. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini imeusababisha mto Kawalase kufurika, huku maji yake yakizizomba nyumba kadhaa na mifugo na kuwaacha wakazi wa Napetet na Kawalase katika hali ya hatari. Hii leo wakazi hawa wa Napetet na Kawalase wamejitokeza wakidai kuwa maisha yao yamo hatarini mvua kubwa inapoendelea kunyesha humu nchini.
Leo sisi kama vijana wa Napetet tumejitokeza kwa sababu ya hii River Kawalase vile imetu affect sisi kama vijana. Sisi kama vijana wa Napetet tunalala kama sisi watu wa Napetet.
Tangu ile aga ikuje 2018 sisi tumekuwa tu kama watu ambaye hata hatuko katika nchi yetu ya Kenya. Tunaumia sana tukiwa kama wazazi ambao tuko na watoto katika nchi yetu ya Kenya. Hii laga ya ama Malsail tuko hapa ndio ilikuwa hoteli yangu. Na mimi mwenyewe saizi ninahangaika. Ninahangaika kabisa.
Manasura yenye wamebakia hapa ni hao ambao tunaona. Biashara saizi hakuna kenye inafanyika.
Hii ni mojawapo ya taasisi za kiufundi zilizojengwa eneo hili, Rais William Ruto akitarajiwa kuzindua rasmi atakapozuru kaunti hii, ila wanasema imo hatarini kuzombwa na maji mvua inapoendelea kunyesha.
Kuna ICT hub mahali iko hapa. Hii ICT hub iko under Napetet. Na hii ICT hub inalaunchiwa very soon na president.
After one year, hebu imagine hii ICT itakuwa wapi? Kwa sababu ukiona yards kutoka hapa hivi kwa ICT mpaka kwa laga ni 100 meters. Na kutoka kwa hiyo barabara ambayo hii ICT inatokea ni 50. So tunaomba utusaidie.
Wakazi hao haswa vijana wamekashifu ujenzi wa mkondo wa maji wa mto Kawalase, wakisema mwanakandarasi husika anavyonza tu mamilioni ya pesa, zaidi ya shilingi milioni 250 zilitengwa katika ujenzi huu.
In the year 2020-2021, 20 million were allocated to the Water Harvesting and Storage Authority. 2021-2022, 42 million were allocated. 2022-23, 74 million were allocated. And what the contractor given the money, alitengenezea gabions na hii gabions haijatusaidia.
Wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua tatizo lao, wakisema kandarasi hiyo ibadilishwe na kupewa kampuni ya Uchina.
Tunaomba sana kweli daktari wetu mpendwa. Tunaomba kweli sana president wetu mpendwa. Tunaomba utusaidie.
Naomba hii ni ikikuja wape Chinese. Ikikuwa ngumu kwa Chinese, sisi tuko na haki, tunakuja peacefully, kazi haisi fanyika. Lazima Chinese apewe hii kazi, mkazi wa Napetet apate haki yake na asimame na haki yake.
Angalia ICT hub iko Napetet. Walipewa hata bila kufuatiliwa ati auditing nini. Kazi iko hapa ni mbaya wangwana. Napetet oye. Napetet oye. Kazi ya Chinese ni mbaya ama ni mzuri? Kazi ya Chinese ni mbaya ama mzuri? Hata Chinese kazi.
Nikiripotia TV47 nikiwa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika.
Na shukrani sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele.